Hello everyone. Here with me, I am with a very good friend of mine. Yes, he is not a visitor though. I'm very sure you know this person, but I will give him the opportunity to introduce himself. So, hello sir. Chukua microphone. Unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Dennis Wanjala.
Dennis Wanjala, karibu sana kwa Maoni Mtaani. You see, haya ni kusikiza ground, yani tunataka kusikia ground inasema nini.
Ground one term, ground one term.
Before tufike hapo, tunataka kujua ground inasema nini, ground inaelekea wapi na ground iko na nini na inaweza taka kutufeed na nini. So here with me niko na Dennis Wanjala hapa. So Dennis Wanjala, tafadhali unatokea sehemu gani?
Mimi natoka Bungoma County.
Bungoma County. Bungoma iko aje?
Bungoma iko salama kabisa. Lakini pia mimi natoka huko, lakini nakaa Nairobi. Naishi Embakasi. Na mimi nasimama kiti MCA kule Embakasi.
Karibu.
Yeah.
Sasa tuliona Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na vijana wengine wa opposition walikuwa pamoja leo na walijaribu kuzungumzia mengi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema kwamba hata before waweze kukutana na siku ya maandamano, sorry, waweze kufika siku ya maandamano ni lazima aende ku expose those individuals who were involved kwenda kufanya nini? Kuwarushia tear gas. Unaweza ukasema nini kuhusiana na maneno?
Hiyo iko sawa kabisa. Na mimi namuunga Rigathi Gachagua 100%. Lazima awe expose tujue ni akina nani. Na mmoja wao tunamjua.
Mmoja wao ni nani?
Rais William Ruto.
Nikuulize, aliweza kusema kwamba rais alikuwa katikati hapo na we mwenyewe ume acknowledge. Now my question is, how sure are you that maybe hiyo siku rais hakuwa nchini?
My friend, hakuna kitu inaweza fanyika hii Kenya bila rais kujua.
Will you justify maybe your statement kwa sababu ni vizuri pia tujue?
Rais huwa ana preview, huwa anaambiwa ile kitu inaendelea. Wale watu wakienda kupiga marisasi kwa kanisa, the president was fully aware.
Sasa how will we know now? Maybe how will we know? Okay, ni vizuri, unajua ndio maana sasa tunataka tusikie maoni yenu sisi nyinyi kama wananchi, yani sisi kama wananchi at least to share. Hata mwenye anakutazama ukaelewe.
Wewe polisi anaweza amka tu leo aende apige marisasi kanisa bila kufuata nini, bila kupata orders? Hawezi. Mtu wa kwanza walishiriki IG Kanja pamoja na rais. Hao watu walikuwa wanajua nini inaendelea. So sisi tunataka Rigathi Gachagua awe expose ni nini iliendelea after that, so tujue.
Sasa kulingana na maoni yako sasa ndugu, nikidhani ni vizuri pia umesema hivyo kwa sababu ni vizuri pia rais kama anafaa kuzingatia hayo maneno kama maybe alikuwa involved vile vile maybe imesemekana, we might be at risk because we all need to be at safe side. Ninajaribu kukuuliza hivi, kulingana sasa na maoni yako wewe kama mwananchi mzalendo, ni nini unadhani inafaa kufanyika ndiposa tusiende kukuwa na maandamano hapo hivyo mbele, mbali na haya yenye umenitamkia kwa sahi, yenye uko very sure enough that if we may amend these issues in this way, ni rahisi sana tukose kukuwa na maandamano kwendapo mbele na maisha itaendelea vizuri hadi uchaguzi wa 27.
Unajua, acha nikuambie kitu moja. William Ruto anajiona yeye ndio kila kitu kwa hii nchi. Zamani before Gen Z wakuje, alikuwa anajipiga kifua vile anajipiga. Atuo haezi ambiwa kitu chochote. Wakati sasa sisi tulienda kwa barabara, hiyo kiburi ikapungua. Sasa kuna kiburi imeamka, yeye ndiye anafaa kutembea akiongea. Watu opposition wasitembee. Ukitembea ukiongea unapigwa tear gas ama risasi. Unajua kama rais anataka kuzuia vitu kama hizo, niambie wale watu wake. Sawa, waachane na hiyo biashara yao ya kutafuta vita Kenya. Sababu ukienda upige Rigathi Gachagua risasi, umpige tear gas akiwa kwa kanisa. Rigathi Gachagua ako na wafuasi. Na wafuasi wao mmoja wao ni mimi.
Siwezi kukaa chini nione tu mtoto wetu anauawa alafu nianze kucheka. Hapana. I must stand na nijue nina enemy wa gani hao wamekuja area yetu kumuua mtoto wetu. And tutakuja na wajue uzito yetu pia sisi. So kama rais hataki vitu kama hizo, niambia hao watu ambao wana cost hiyo maneno waachane, nchi itakuwa salama.
So maybe tulimsikia kiongozi mmoja akijaribu kusema kwamba hii shida yote ni ililetwa kwa sababu ya kanisa na kanisa ilichangia sana kudetermine uongozi wa hii nchi. Unaweza ukasema nini?
Yes. Ni ukweli. Kanisa ndiye lituweka kwa hii shida, na hata kanisa inaweza kututoa kwa hii shida, sababu saa hii hata saa hii vile tunaongea, rais kuna pesa ametenga ya kuanza kupeana kwa makanisa. Unaona, ili hao mapasta akisimama kwa pulpit aanze kusema, "Oh, I prophesy. God has told me President Ruto is going to return." Si ye pastor anaongea, ni pesa inaongea ya rais. So sisi tumeambia hawa mapasta watutoe kwa hii mess. Rais akileta pesa wasikatae pesa, lakini waambie washirika wao ukweli. Kama nchi inaenda mbaya, waambie nchi inaenda mbaya, nyinyi ndio mtaamua nani rais, sio mimi. Watoto wenyu ndio wanaenda shule na mnajua uzito wa school fees, sio mimi. So muamue vile mnataka nchi ye. Sio mtu asimame akuambia ati huyu ndio rais. Hao ndio hao wametuleta kwa hii shida.
Na labda tukimalizia, tuliweza kumsikia huyu kiongozi anayeitwa nani? Senator Methu akiingililia kiongozi mwenzake kutoka Mount Kenya akisema kwamba wakati walikuwa wanajaribu kumpigia Rais Ruto kura walikatazwa sana na huyu kiongozi mwenye siwezi simkumbuki vizuri, lakini sasa wewe unamjua. Na lakini kwa sasa vile tunasema hivi, yeye na the likes of nani, Chege Sabina, yes, they are the same individuals wenye sasa tena wameenda huko kwingine mahali kwa kitambo walikuwa wanakataa.
Sabina.
So what can you say about that? Is it maybe can we just conclude kwamba hata kule Mount Kenya kuna contradictions?
My friend, mi naambia watu ukweli. Hakuna siku Bantu watagawanyika. Bantu remains Bantu. Hakuna watu wa kugawanyika na kuambiwa Singapore ni huko kwa maji. Huko ndio wanasai watakaa kama watu wengine hawako kiongozi.
Dennis, kuna vijana wengi sana na wananchi wengi.
Lakini sisi kama watu wa Bantu wa Kikuyu, my friend, mi nakwambia Uhuru Kenyatta ni mtoto yetu.
Kuna
Rigathi Gachagua ni mtoto yetu, na hao wote wanatoka mlimani. Wakati watatoa sauti waseme left, walai kuna watu watakimbia kama gari ya miraa.
Dennis, kwa sababu ya muda, kuna viongozi wengi wenye wako kwa serikali wanatoka kwa mlima.
Mlima.
So unaweza ukasema kwamba labda maybe ni hao tu wako hapo hivyo na watu wamekataa.
Hao sisi tuwatuma wakule na watupe information.
Tafadhali hebu maneno yenye unaweza zungumza ukiambia wananchi kulingana na maoni yako na the wave
Wale ambao wako viongozi wa Mount Kenya ambao wako serikali, wale ni watoto wetu, hatuwezi wakataa.
ya politics.
Wacha wakule, alafu 2027 si wanarudi nyumbani, tunawaambia direction ni hii na hapo ndio wataenda.
So
Sasa saa hii mimi nataka kuambia wananchi wasijali. Rigathi Gachagua is a leader and vile alisema tarehe 16 kama haitawezekana maandamano tutafunga. Na mimi nataka kuambia watu, kama uko town na uko na biashara, funga hiyo biashara, ama usipofunga tarehe 16 sisi tutakuja kukuwekea, sio kuiba, tutakuwekea. Tukimaliza maandamano tutakurudishia. Na Rigathi akisema left, we ni nani ukatae? Na baba amesema, baba wa taifa ni mmoja Kenya. Saa hii akisema wa
You are not afraid of deaths and maybe loss of property.
which kwani loss of property, wewe ukiambiwa maandamano iko na unajua wale watu watakuja maandamano, wengine ni wale lazy, hawataki kuchoka, wanataka kuiba mali yako. Kwa nini usifunge hiyo siku tufanye maandamano tumalize, kesho yako kuja ufungue biashara yako ikuwe safe?
What?
So sisi tunaambia wale watu wako na biashara town, Tarehe 16 Rigathi Gachagua akisema sasa ni maandamano, tumewaambia wafunge biashara, kama hawataki sisi tutaweka hiyo biashara.
So you are not afraid even deaths, kwa sababu hata kwa maandamano hatujaiona maandamano yanaisha tu hivyo kama mtu hajaangushwa.
Oh, na mimi nakuuliza, kwani maandamano si ni maandamano ni mzuri tear gas ikiwa?
Wacha tusikie na wewe. Unasema nini tukimalizia?
Okay. Asanteni sana kwa majina, as usual, kijana yanatembea.
Unaitwa nani?
Ronald Wanjala mwenyewe.
According to the current political wave, what can you say maybe?
Yeah.
Okay, ni maoni yapi yenye uko nayo unaweza ukashare na kwenda kwa Kenya tu yani kwa muda mfupi?
My friend, today, as we are speaking today, at the side ya serikali, the wave is too bad. Mambo si mazuri kwa side ya serikali.
Nini inaonyesha sasa like tumeona rais anafanya kazi kabisa, anafanya kila kitu vizuri, amepatia watu hadi pesa waende waanzishe biashara.
Unajua amefanya kazi gani? Pesa gani? Bwana William Ruto anakuja hapa, wacha niwaambie kitu moja. Unajua nyinyi mnataka kufikiria sisi ni wenda wazimu. William Ruto alikuwa Kisumu, anachukua watu 100 anaweka hapo mbele, sawa? Wanapewa 22,000, hiyo ni 220,000, si ni kweli? So ikiwa 220 watu 100, hao watu ndio wanapiga kelele. Ulikuwa unaona watu wengine nyuma wakipiga kelele? Bwana, hii ni hesabu ya William Ruto. Nani hajui William Ruto? William Ruto ni mtu anaweza kudanganya bibi yako. Umekuwa na bibi yako usiku na anakuambia bibi yako ni ananyesha. So William Ruto ni muongo, muongo mkubwa ni William Ruto.
So what maybe do you think we should do as a country, ama ni nini unaweza ambia Wakenya wengine?
Kupeleka William Ruto nyumbani.
Okay, ninauliza hivi. What do you think we are supposed to do by now? Kwa sababu hata siku ya kampeni haijafika, IEBC haijasema eti kampeni zimeanza. Ni nini tunafaa kufanya kwa sasa tukisubiri 2027?
My friend, campaign tukimalizanga uchaguzi hivi the next week tunaanzanga campaign. Sasa we are in the period of campaign. Na that's why unaona kila mtu anafuta side yake. William Ruto kwani anaimbawa nani? Hiyo ni kampeni anafanya kwa kudanganya wa Kenya. Yeah. Hakuna kitu anafanya ya muhimu.
Neno moja lenye unaweza taka kushare na Wakenya?
Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Tarehe 16 baba ametangaza maandamano. Na hapo ndio tuko. Venye mwenzangu amesema ya kwamba town kama wewe uko na biashara zako town, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Sisi hatutaenda kuiba. Sisi ndio tutalinda biashara.
Wacha tumsikie huyu. Unasema nini wewe?
Oh, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, ni short wananiita Heart.
Yes.
Mimi ni two term damu na mimi ni supporter wa Mheshimiwa Rais Ruto na hii serikali ya Ruto.
Ni nini unaweza sema maybe unaweza tamani kuambia wananchi kuhusiana na haya maneno haya yote haya?
Okay, mimi chenye naweza taka kusema hivi.
Karibu karibu. Chukua microphone.
Nimesikia wakisema ati Rigathi Gachagua yeye ndo baba. Baba alikuwa mmoja katika taifa la Kenya na anajulikana mpaka hata na mtoto hajazaliwa ambaye ni Raila Amolo Odinga, ambaye ni hayati Raila Amolo Odinga ambaye aliaga. Mimi kuniitia Rigathi Gachagua baba, hiyo ni kama yani ni kama kinyume. Ni kama unanena kinyume. So
Kwa saa hii ni nini ile wenye unaweza taka kushare na Wakenya kulingana na maoni yako sasa wewe kama mtu, watu wenye wako hapa chini kwa ground, like which kind of information do you have right now you can maybe share with Kenyans?
okay, chenye nataka nishare na Wakenya. Tumesikia tarehe 16 Rigathi Gachagua anaitisha maandamano. Na mimi nakwambia Mkenya, umeona vile Wakenya walikufa. Na umeona vile Wakenya walipoteza mali. Na umeona vile Wakenya walichomewa manyumba. Mimi nataka niseme hivi. Enda maandamano at your own risk. Enda tu maandamano at your own risk. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi.
Inayomaanisha maybe hayo maandamano hata kama yatafanyika, ni rahisi sana hata polisi wabebe risasi kupiga mtu.
Hii maandamano vile itafanyika, juu unajua sahii serikali tuko tunafanya kazi. Serikali sahii sasa wako kitu ya kwanza tunataka amani. Unajua amani ni jambo la maana, ni la msingi. Na sahii kweli ukiangalia kuna amani. Na mchochezi, mimi nasema mchochezi anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana. Na ndio kwa maana mimi huambia Mheshimiwa Rais Ruto, huyu Rigathi Gachagua anafaa akuwe ako ndani. Kama Museveni anaweza weka opposition ndani, huyu nani Besigye. What about mbona wasiweke Rigathi Gachagua ndani?
Sheria inasema aje?
Kwa sababu Rigathi Gachagua
Ninauliza aje, kama maybe kama Besigye aliwekwa ndani, sivyo? Hiyo ni kulingana na sheria ya kule. So na sheria ya huku Kenya inasema aje?
yeah. Okay, unajua Wanasema kama hii viazi unaona imeoza na uiweke katikati ya viazi zingine itaharibu zote. Sasa the only solution ni kutoa hii viazi moja ili hizi zingine ziweze kusurvive. Unaona? So mimi nasema ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua ameoza kwa tabia, ameoza kwa maongeo, ana yake hii ni personal. Rigathi Gachagua kuna ile uchungu ya kukua impeached. Unaona? So Rigathi Gachagua anataka anang'ang'ana ili nchi za nje zione kuwa yeye anaonewa. Unaona? But Rigathi Gachagua yeye ndo mchochezi na yeye ndo anatafuta vita.
So you, according to you, ni chenye kinafaa kufanyika ni yeye ashikwe awekwe ndani.
That's the only solution.
Sheria inasema upinzani washikwe wekwe ndani.
Haisemi hivyo lakini Haisemi hivyo lakini kama huyu mtu ni mchochezi, wacha nikwambie.
Haisemi hivyo, sivyo?
Umeona huyu mtu anakuja na panga, anataka kukukata.
Chenye Chenye sasa kinafaa kumfunga ni uchochezi.
Utachukua sheria gani? Ni uchochezi.
Tafadhali neno la mwisho, ambia Wakenya neno la mwisho tukimalizia.
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, tunataka Kenya ya amani, tunataka Kenya ya kushikana, tunataka Kenya bora. Na mimi nawaambia Wakenya, msisikize huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu ni mchochezi, anataka Wakenya wamwage damu. Wewe mtu wa mlima, wewe ni investor mkubwa sana hapa Nairobi. Kwanza hapa Nairobi, ukiangalia makampuni, ukiangalia hizi makampuni ni za watu wa mlima. Kwa hivyo mimi nasema wewe mtu wa mlima mwenye utabaki uweke sikio lako kwa Rigathi Gachagua, anakuambia ingia kwa maandamano. I'm telling you the truth, maandamano ilishaisha. Sisi watu wa Nyanza, Western, kutoka mwenye ataenda maandamano ni mtu wa Central. Na wacha nikwambie, mtu wa Central hawezi enda maandamano, maana yeye ndio investor. Sioni kama atakubali kwenda kuharibu mali yake mwenyewe.
Anyway, thank you so much, ladies and gentlemen, and I really appreciate you so much. Thank you for the support. I think today I just came to survey. We were not much prepared kukutana na watu, lakini ni juu some of the individuals wananijua, waliamua kunihanda kidogo, if possible tuone kama tunaweza ongea 1 2 3. And I really appreciate you, ladies and gentlemen, wherever you are, because without you it might be a little bit challenging to do all this. Bye now. Thank you so much. This is Plains and Felix, and I welcome you to Kenya News Alerts TV. Goodbye.